Okay, karibu sana ndani ya The Third TV. Make sure unaendelea kusubscribe, usiache kuendelea kubonyeza alama ya kengele. Lakini leo bana, nimekuletea listi ya wale watoto wa mastaa Bongo ambao wana akili kweli kweli. Yaani hao watoto wanasemaga wana high IQ, ni wale wajanja sana, wako very smart. Sasa katika listi yangu hapa nina watoto kadhaa, wachache tu, ambao kwa utafiti ambao tumeufanya inaonyesha kwamba hawa watoto bwana wana uelewa mkubwa sana. Na of course nimekuandalia watoto watatu tu katika hii listi yangu ya leo, ambapo nafasi ya tatu imeshikwa na mtoto wake Gigy Money. Anaitwa Myra Mane, huyo ndio jina ambalo ameandikiwa kwenye Instagram na mama yake. Haka katoto bwana, ukikaangalia ni kadogo sana ka umri, lakini ukiangalia posti ambazo mamake amekuwa akiziposti, yani Gigy Money, mara nyingi zinaonyesha huyu mtoto akiwa amekariri nyimbo za mamake na nyimbo za wasanii wengine vibaya sana. Yani anakuimbia lyrics kiasi kwamba hata wewe mwenyewe huwezi kufikia. Sasa hii inatuonyesha kwamba huyu mtoto ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuhifadhi vitu katika kichwa chake, japokuwa bado mamake hajajua ni vitu gani hasa vya kumwekea mtoto wake katika kichwa chake, na ndio maana amekuwa akimuimbisha tu nyimbo zake, akimchezesha vile yeye anachezaga. Unajua mtoto anaweza akawa na akili, lakini hizo akili zisipotumika vizuri, basi mwisho wa picha litakuja kutokea balaa kweli kweli. Na ndio hiki Gigy ambacho design kama alikuwa anakitengeneza hivi mpaka baba mtoto akamaindi na kusema kwamba Gigy anamfundisha mtoto kutwerk, Gigy anafanya vitu vya ajabu mbele ya mtoto, kitu ambacho baba mtu hakupendezwa nacho. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba katoto kanaonekana kako very smart, yani very very smart. Lugha inapanda kwa sababu hata hivyo mtoto Gigy hasomi shule zetu hizi za kata, anasoma katika shule za English medium huko. Kwa hiyo lugha anaizungumza vizuri sana, lakini pia hata ukiangalia baadhi ya clip zake katika mtandao wa Instagram utagundua kwamba ana weredi wa hali ya juu. Unajua binadamu yoyote ukitaka kujua weredi wake, msikilize katika mazungumzo yake, ndio utajua unaongea na mtu ama unaongea na taila fulani hivi. Lakini kama unaongea na mtu mwenye akili zake, basi utagundua pindi tu atakapofungua kinywa chake na kuanza kuzungumza, the way anazungumza, the way ana pronounce, the way anamaanisha, utagundua kwamba huyu mtu ana akili au hana. So Gigy mtoto wake ameshika nafasi ya tatu, wakati nafasi ya pili ikiwa imeshikwa na Tiffah Dangote. Huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz kutokea hapa nchini Tanzania, lakini mama yake ni Mganda na makazi yao ni South Africa. So huyu mtoto bana ana access za kwenda katika hizo nchi zote tatu, yani South Africa ndiko anakoishi, lakini akitaka kuingia Uganda muda wowote ule anaingia. Bongo pia ni nyumbani kwao. So huyu mtoto mama yake pia alipata sababu ya kutuchambia Watanzania na kutuambia kwamba tunazaa vitoto vijinga vina akili, wakati yeye mtoto wake yuko smart, yuko ana akili nyingi, yuko very fast. Lakini hiyo haikuwa kauli nzuri kiukweli, kwa sababu hata mimi nina mtoto na mtoto wangu ni wa Kitanzania na sio mjinga kama ambavyo yeye Zari alisema. Lakini pia hii iliamsha hisia sana kwa baadhi ya watu, na ni watu wengi walikerekwa sana na hii kauli ya Zari kusema kwamba watoto wetu ni hawana akili afu kwake ndo ana akili. Tukiachana na hilo, ukweli ni kwamba Zari mtoto wake ana akili, na hili ni kweli. Yaani ukweli acha tu useme, ni ukweli usiopingika. Tiffah ni ana akili nyingi sana mno, kwa sababu pia ukiangalia katika clips za videos za Instagram utagundua the way mtoto anaongea, the way mambo anayoyafanya. Yaani ni mtoto ambaye yuko very smart kichwani, tofauti hata na yule mdogo wake wa kiume, anaonekana sio mjanja sana, kwa sababu ukiangalia Tiffah alipokuwa na umri wa yule mdogo wake wa kiume alikuwa ni mjanja kama ambavyo yuko sasa hivi, lakini mdogo wake wa kiume mnamuona yupo kawaida tu mpaka leo, hana ujanja huo. Kwa hiyo Tiffah inaonyesha kwamba ni kabinti smart sana. Pia aliweza kumkalisha chini babake na mama yake, akaweka kikao na kuambia kwa nini wamegombana, kwa nini wanaivunja familia, kwa nini wanatengana na kusambaratisha familia. So Tiffah aliitisha iko kikao bwana, na hii kufanya ionekane kwamba mtoto yuko very smart na anaelewa dunia inakoelekea, anaelewa vitu vingi sana, na ndio maana hata ukimwangalia kwenye TikTok haangushi.
Mama yake mara nyingi amekuwa akifanya naye videos za TikTok, anatumia zile sauti za kwenye TikTok kwa ajili ya kufanya video na anakariri kweli kweli maneno ya zile video za TikTok. Sasa mtu mwenye kichwa chepesi kiasi hiki alafu akiwa ni bado mdogo, basi ujue huyu mtu ni hatari sana hata atakapokuja kuwa mkubwa, kwa sababu ubongo wake kwa sasa uko empty. So vitu ambavyo vitajazwa kwenye ule ubongo ambao uko empty na unanasa haraka, basi itakuja kuwa ni rahisi sana mtoto kuweza kuja kuwa mtu smart sana huko anakoelekea. Though maneno yamekuwa ni mengi, watu wazima wenye akili zao wamekuwa wakimsema mtoto mdogo kama Tiffah, wengine wanamwambia amekomaa, anafanana na bibi yake, amekomaa mikono. Basi tu kila mtu analopoka vile ambavyo anajisikia yeye, kitu ambacho sio sahihi kwa mtoto mdogo kama Tiffah ambaye pengine wewe hajakufikia hata robo ya umri wako, umekaa hapo na simu yako na type upupu. Lakini nambari 1 imeshikwa na mtoto wa Shetta, huyo anaitwa Kaira. Bana, sijui niwaambie nini, lakini huyu mtoto wa Shetta ni mmoja kati ya watoto ambao wazazi wao wanajivunia sana. Kuna ka documentary fulani wamekafanya, ka video kafupi kakimuonesha Kaira akiwa amevalia mavazi kama Mama Samia, halafu anafanya vitu kama ambavyo Mama Samia anafanya. Of course ilikuwa anaigiza. Sasa ile clip pia imepokelewa vizuri sana. Lakini apart from that ni kwamba Kaira maisha yake ya kawaida imekuwa ni kawaida ya baba yake kumfundisha vitu vingi sana vya nyumbani, ikiwa ni usafi pamoja na vitu vingine kibao. Na nikukumbushe tu kwamba Shetta ameamua kuchukua jukumu la kumlea mtoto wake yeye mwenyewe, na ana watoto wawili na wote anawalea yeye mwenyewe. Anahakikisha watoto wake wanajua kufanya kazi za nyumbani, wanasoma vizuri, anawasaidia homework. Kiufupi Shetta ni baba bora na anastahili hata kupewa tuzo kwa sababu amewafundisha sana wale watoto. Lakini ukiachia mbali pia Shetta kuwafundisha, usmart wa kichwani wa Kaira umekuwa ni kivutio cha watu wengi sana. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram ama babake, utakuta watu wengi wana comment na kusema kwamba wanampenda the way alivyo na akili nyingi yule mtoto wa Shetta. Siku za hivi karibuni pia aliweza kuonesha onesho zuri na kubwa la kuweka moto kichwani akiwa mtoto scout shuleni kwao. So unaweza ukaona ni kwa jinsi gani mtoto anajitahidi kujishughulisha, na sio ajabu baadaye tukaona ameingia kwenye masuala ya siasa kwa sababu tunaona babake anamuandaa kabisa kuingia katika hayo masuala. Nikukumbushe pia Shetta sasa hivi anafanya kazi katika mashirika ya NGO, so anajitahidi sana kuhakikisha anaitunza status yake, na ndio maana hata watoto wake amekuwa akiwalea vizuri sana. Lakini pia siku za hivi karibuni Shetta ameweza kumpatia gari mtoto wake huyo Kaira mwenye umri wa miaka 10, na mpaka baba anaamua kupatia gari, that means kwamba mnaelewana sana. Na mara nyingi inasemekanaga kwamba watoto wa kike rafiki zao wakubwa huwaga ni baba. Hata mimi pia ilikuwaga hivyo, baba ndo alikuwa rafiki yangu mkubwa sana kuliko hata mama, japokuwa mama ni mtu wa karibu, lakini baba ndio mshikaji sana. So Kaira na baba yake ndo hivyo, na Shetta na mama yake na Kaira walitengana. Kwa hiyo ikabidi Shetta abaki na watoto kwa ajili ya kuwatunza, na ameonesha uwezo wa hali ya juu katika kutunza watoto. Mimi binafsi napenda kuwapongeza baba wote ambao wanaweza kuhandle watoto wao na wanaweza kuwatunza na wanaweza kuwafanya wakajisikia hakuna gap yoyote kama mama hayupo. Mimi napenda sana kuwapa heko kwa sababu kulea sio kitu rahisi, ni ngumu, ni kazi, kumtengeneza mtoto akawa na tabia nzuri, kuhakikisha mtoto amekula. Kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo binadamu tunaona vidogo ama wanafamilia tunaona vidogo kwamba si analea tu, lakini ni vigumu sana mpaka utakapo vi experience ndio utaelewa. So mimi sina la ziada, na hao ndio watoto wetu ambao ni magenius kwa siku ya leo. The next time nitakuletea listi nyingine. Of course leo nimekuletea listi fupi kwa sababu hawa ndio top. Next time nitakuletea listi ya watoto watano wengine ambao ni hatari sana. Yaani hao ni tishio, na watakapokuja kuwa wakubwa pengine wanaweza kuja kuwa watu wakubwa sana ama watu mashuhuri ama masuperstar pia, kwa sababu ya maisha yao na wazazi wao kwa sasa hivi. Tukutane tena next time. Usiache kuendelea kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele, lakini pia endelea kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram The Third TV, Facebook The Third TV Habari. Tukutane tena next time. Bye bye.